Katika ulimwengu wa sasa, ni kweli kwamba utandawazi umeifanya dunia kuwa kijiji kimoja, lakini pia umeathiri tamaduni za asili hasa za Kiafrika. Tamaduni nyingi ikiwemo za Waswahili zinakumbwa na changamoto kubwa ya kupotea au kubadilika kutokana na ushawishi wa tamaduni za Kimagharibi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari.
Kutumia utandawazi, Waafrika wengi wameweza kuona tamaduni za Kimagharibi, na wale ambao ni wanaizi, wale ambao wamekengeuka, wanaweza kusahau na kuzipuuza mila zao na kufuata hizi tamaduni za Kimagharibi. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba utamaduni wa Kiafrika umeathirika. Kwa upande mwingine, utandawazi umekuza tamaduni hizi za Kiafrika kwa sababu kwanza wale wa magharibi ama watu wageni wameweza kujua utamaduni wa Kiafrika kutumia utandawazi. Kwa mfano, kutumia hizi Twitter, kutumia YouTube, kutumia Instagram.
Pwani tamaduni haijapotea hivyo, imefifia. Kuna mambo fulani tumepunguza kuyafanya, kama zunguo la mji limepungua, mambo kama tangalizi yamepungua, kushirikiana kwenye mambo ya majirani, ndugu kumepungua. Upande wa ngoma mambo yamebadilika sana. Siku hizi kumekuja haya mangoma ya kisiku hizi, hizi zaitwa bongo. Basi kila harusi unaokwenda hukosi hilo bongo.
Tamaduni za Kiafrika kwa hakika kila uchao tamaduni zenda zikififia, kwa sababu vijana wa sasa wamechukua miundo ama wamechukua mbinu ambazo ni za kimagharibi. Kwa hivyo wengi waona kuendelea kwao lazima wafate mambo ya kimagharibi katika mavazi na vitu vingine.
Mombasa, ambayo ni kitovu cha urithi wa tamaduni za Waswahili, inashuhudia mabadiliko haya kwa njia ya kipekee. Hata hivyo, jamii ya Waswahili inaendelea kupigania uhifadhi wa tamaduni zao. Vikundi vya makabila mbalimbali vimeanzishwa kwa kushirikiana na taasisi kama Makumbusho ya Kitaifa ya Kenya ili kuandaa sherehe za kitamaduni za Kiswahili ambazo zinajumuisha ngoma, vyakula na mavazi ya asili.
Tuliweza kuweka sebule ya Mswahili, manake mgeni akija kwanza kabla akaribishwe yuwawekwa sebuleni. Toka pale sasa tuliweza kumpeleka kwenda kuona chumba cha malazi cha Kiswahili. So akitoka pale apelekwa jikoni, akaone vitu vya jikoni ni vitu gani na watu walikuwa wakitumia nini katika jiko. Akitoka jikoni yuwapelekwa katika meza, ambayo meza ile ni ya vile vyakula ambavyo ni vya kale.
Kwa upande wa vijana, changamoto ni kubwa zaidi. Amira Smara, kijana kutoka Mombasa, anasema ingawa utandawazi umeleta maendeleo, umeleta pia changamoto kubwa katika utambulisho wa jamii nyingi.
Tuwe na ari na azma ya kuendeleza tamaduni zetu. Tamaduni zetu ndio zinatufanya tuwe wa pekee yetu. Tukiandaa sanaa hizi ama filamu, tuwekeze sana katika tamaduni zetu na mila zetu za Kiafrika. Pia tunapaswa kuandaa maudhui ya kitamaduni ambao pia yatachangia pakubwa katika kukuza lugha zetu na tamaduni zetu za Kiafrika.